Amen.
Nawasalimu kanisa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nimesimama hapa nikiwa niko na furaha, maanake hizo wiki za huko nyuma nilikuwako niko hali mbaya sana, mpaka watoto wangu wakiniangalia hivi wanalia. Nilikuwako nimeshikishwa wazimu wenye sijui nifanye nini yani, lakini Mungu ni mwaminifu. Nikifika hapa napona, nikitoka hapo nje wananikamata. Ilienda hivyo hivyo. Yaani huu pasta namsumbua kila siku. Mtoto wangu anapiga simu, pasta, mama haoni. Wananiziba mpaka macho. Haya macho maniona naona, lakini saa hii naona vizuri. Lakini nilikuwako sioni. Namwambia mtoto wangu sioni hiki, lakini yeye haniamini. Lakini nashukuru tulilibeba hapa mahali, ni mzima. Namshukuru Mungu.
Pigia Yesu makofi vizuri.
Sina cha kumpa huyo Mungu, lakini kwangu ni shukurani. Hayo machache, mbarikiwe.
Shangilia Yesu kwa makofi ya kilo.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi niko na shuhuda mbili. Ya kwanza ni ya babangu, ya pili ni mimi mwenyewe. Juzi Jumapili mwisho mwisho tulipakwa mafuta, tukaambiwa tushike imani kwa ajili ya baba zetu au bwana zetu. Mimi nilishika imani ya babangu, alikuwa hana kazi. Siku ya Friday mamangu alinipigia akaniambia, Umi, wajua ulinielezea ukasema ulishika imani ya babako amepata kazi. Yaani niko na raha sana kwa sababu kwa namuombea babangu apate kazi, kwa sababu akipata yeye nimepata mimi. Shuhuda ya pili ni mimi mwenyewe, alikuwa anasumbuliwa na ulcers sana, ulcers ambazo haziishi. Nitaenda chemist kwa wiki naweza kwenda kama mara 4 na meza dawa mara mbili mbili, lakini wapi. Hii madhabahu hii, kama kuna mtu anaidharau, mimi siwezi kuidharau. Nimefunguliwa, yaani nimefunguliwa magonjwa yote. Na hata kama kuna mahali ambapo Mungu hajanifungulia, niko na imani nitafunguliwa. Nitaimbia nyimbo moja kidogo tu, utanisamehe mama, kidogo. Hiyo nyimbo inanipa moyo sana. Mimi nifungue, wewe uongezeke. Mimi nifungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke Yesu. Mimi nifungue, wewe uongezeke. Kwa hakika hii madhabahu ni kweli. Yaani ino nikusema tu, kama wewe uamini, leo hii nimesimama hapa nakupa moyo, amini Mungu atatenda. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Mahali hapa nikiwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Riziki Nyadzua, natoka kule Kilifi, lakini niko hapa Fofam.
Amen.
Nitakuwa pamoja nanyi.
Amen. Sikia hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Arnold Auma. Mimi ni Mjaluo, nimeletewa na dadangu pale.
Amen.
Nitakuwa pamoja ninyi.
Amen. Amen.
Nimesumbuliwa na mguu sana, nimekuwa na shida ya mguu hii ya kushoto. Nitakuwa pamoja nanyi.
Amina. Umepona kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Nilikuwa naishi Mombasa lakini sasa hivi
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wasalimu wapendwa kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo nimeokoka nikiwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akiwa mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gladys Kahindi. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka hapa sehemu ya Majengo Mapya. Bwana Yesu asifiwe. Nimealikwa na mamangu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo na Bwana wabariki.
Amen.
Bwana asifiwe. Nawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Pia mimi ni mzima, namshukuru huyu Yesu. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mama Edwin. Nimealikwa na huyu mama. Ni hayo na Mungu awabariki.
Amen.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimeletwa na Mungu.
Amen.
Natoka Kaloleni lakini naishi Kofa, tunakuwa pamoja.
Amen. Amen. Karibuni sana wageni, tunawapenda waliokuja kututembelea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mzima katika Bwana, katika madhabahu ya neema ya uponyaji. Nina mwezi mmoja sijakuja kanisani. Shetani naye alikuwa amenibana sana. Shetani alikuwa ameshika miguu. Ninaishi pale Mwatundo, lakini Mwatundo kuna waume. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwatundo kuna waume, lakini katika yale maume ilikuwa napiga pale katika pale Mwatundo, yule mama alikuwa asumbua pale katika ile nyumba, akahama. Baada ya kuhama, kumbe alishikana na wachawi wengine pale, sasa wanampiga vita pamoja na mapasta, kwa sababu nilikuwa nachafua ile anga. Wakatuma paka sasa. Paka akaja, ule paka alikuwa na mazoea ya kuja pale pale nyumbani. Sasa yale mazoea yake alikuwa akija, alikuwa sisi tunafikiria anatafuta panya, kumbe yule paka alikuwa amegeuzwa ni jine, lije lishike miguu hii nisije kanisani, kwa sababu nikifika pale nachafua ile anga yao. Yule paka siku moja akaja akaingia na hapa, akatoka na hapa, akavivia mguu wa kulia, akavivia mguu wa kushoto, akavivia tena paka akatumiza mara tatu huku mara tatu huku. Yule paka akaenda. Yule paka alipeza siku ile, sijamwona hata time hii. Sasa miguu ikakamatwa sasa. Ikakamatwa kweli kweli, hata nilikuwa siwezi kuinuka. Lakini bibi alikuwa anaisaidia niinuke, haya ni niende kaoge, haya fanye haja zangu. Lakini mjomba akaja, mamake akaja mjomba pale, ndio akasema so mpigie simu mtumishi. Mjomba akampigia simu mtumishi, mtumishi akampatia maombi. Nashukuru time hii nilikuwa miguu imefura kweli, nyayo zimefura na zimekufa ganzi, lakini nilipopata yale maombi, nashukuru Mungu alinifungua. Hata leo nimekuja kanisani.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwatundo ni Mwatundo kweli, si Mwatundo mchezo. Ukiwa mchezo mchezo pale ukai unahama unaenda, lakini ile anga imechafua. Hata wengine wakipita wanaongea wenyewe, wanasema vidole vyetu havifanyi kazi kwa sababu ya huyu sijui mchoni yuko hapa amechafua anga yetu hapa, vidole ifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wanaongea wazi wazi, sema Mungu ni mkubwa katika madhabahu haya. Ukusimama katika madhabahu haya ya neema, Mungu naye atakuonyesha kila jambo. Kama huyu paka nilikuwa sijui kama ni jini, lakini baada ya kama wiki moja hivi ndio akasema yule si paka, yule jini alikuwa ametumwa kwako na hawa wachawi wa hapa wakuvunje vunje miguu usiende kanisani. Lakini nashukuru Mungu nimetembea na miguu yangu tangu Watundo mpaka nimefika, na hivi tarudi na miguu yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hayo machache, Mungu ayabariki.
Amen. Mungu akubariki.
Kwa majina naitwa Morris. Nashukuru Mungu kwa uhai tokea nitoke hapa April mpaka leo sijaipata ugonjwa, na amenisaidia, nimefanya mtihani vizuri, nimemaliza.
Amen. Ashamaliza mtihani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Last Sunday sikuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimefelewa na mama mkwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninashukuru madhabahu ya hapa maana haikuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipitia wakati mgumu sana, lakini namshukuru Mungu. Nilimpigia mchungaji wangu simu akapata kunisaidia kwa maombi na nikasafiri salama na nikarudi salama. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo na Mungu awabariki.
Tatu kuja mahali hapa. Nimemwona Mungu. Nilikuja nikiwa na kilio cha masikio na tonsils. Zimenipelekea pesa zangu nyingi sana.
Lakini ilikuwa si mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya shetani. Nilipokuja hapa hiyo siku niliyosema kurudi nyumbani, huo ugonjwa ukaniondokea.
Piga Yesu makofi.
Ulivyoniondokea nikawa nachechemea huu mguu. Nikatangazia shetani ya kwamba sitachechemea, nitatembea vizuri. Kuchechemea kukaniacha, katakiwa hapa. Kenda kazini, naenda niko sawa. Nakaa, mi kazi yangu kukaa chini masaa 8. Basi nitafanya kazi kufika saa 6, nasikia kitu kinanikujia tu kambe, nang'atwa ng'atwa na ng'atwa ng'atwa. Ikifika saa 7 saa 8 siwezi kabisa kutembea. Nilijikaze tu. Nyumbani nafanya kutembea na viti, nishike viti ndio niwe nitafanya kazi zangu. Basi nikawa saa yote namsumbua mchungaji, mchungaji mimi naumwa, mchungaji mimi naumwa. Nashukuru na huyu mchungaji huyu, ukimwambia jambo saa hiyo hiyo yachukua hatua. Akiniombea tu hilo jambo laondoka. Lakini nikirudi kazini kule ikifika saa 6 hali ni hiyo hiyo. Nikasema hapana, nitakuja kuvunja madhabahu. Asubuhi ya jana usiku nilikuwa siwezi, natembea na viti humo ndani ya nyumba. Asubuhi nikasema Mungu nipe nguvu na nirauke niende kanisani. Nilipokuja nishukishwa pale, nikamwambia dereva nishukishe mlangoni kabisa. Nimeingia nikishika viti siwezi. Lakini nashukuru Mungu wa kanisa hii, nimepata kusikia sasa naweza tembea. Mbarikiwe.
Piga Yesu makofi.
Wakati niliambiwa ni kuvunja viungo, nami nilikuwa humo humo. Mimi nilikuwa nafurahia kutembea na wamama wazee aliye amenishinda na miaka. Kumbe hawa mama wazee wote. Juzi nikapata msichana wa miaka kama 20 akaniambia, mama, hawa mama unatembea nao wote ni mavampire. Nilisikia kulia. Niligundua kupitia kanisa hii. Sasa hii nimekata, sitembei na hawa mama tena. Nikitoka kazini niko radhi ningeenda na nyumba nilale. Mbarikiwe. Dada yule naye nikamwambia twende huku kuna Mungu. Yeye sasa alipokuja hiyo Sunday iliyopita, huwa namuhisi jiachilie, maana mimi nasikia Mungu ni mzuri. Nikisema naumwa na hapa tayari napona. Lakini sasa yeye imebidi niseme, yeye alikuja hapa on Sunday iliyopita. Yeye huenda kwa hawa mama ati nikande, nikande, nikande. Huko kukandwa ndio mguu sasa umezidi. Niko pale amesema yuenda zake Vipingo akanunue dawa. Nimemwambia nenda, sikutaka shughuli na yeye. Kumbe hajaenda, yuko hapo nje. Yanipigia simu nasikia yanichokesha, maana mimi roho yangu imesema ibada zote lazima nizimalize. Nimemwambia we, kama utaenda we nenda, kama utaenda achana na mimi. Mungu ni mzuri, amerudi pale, hawezi ile miguu. Mbarikiwe.
Piga Yesu makofi. Pia naye atafunguliwa hivyo hivyo. Yule atembee.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Masia. Mimi namshukuru Mungu. Ni juzi tu nilikuwa na pikipiki pale Mzambarauni, niliweza kupata accident pale. Nilishtuka nikagonga mbwa, sikuwa nimemuona. Sasa nikadunda tu chini direct, lakini kuna maajabu yalifanyika hapa. Nilienuka na sikuumia mahali popote,
Amen.
wala hata kukwaruzika, yaani kabla hata sijaanguka. Nilishtuka sana. Nilimshukuru Mungu. Naomba Mungu azidi kutulinda. Ni hayo tu na Mungu atubariki.
Piga Yesu makofi kwa ajili hii. Endelee na
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya makubwa yenye aliyapata kumtetea mtoto wangu jana ile sehemu ya Mariakani. Alikuwa na gongwe na gari, trailer ilitokea na alikuwa amepakatwa na nyanyake, lakini vile alivyotoka kwa nyanyake hajui alimtoka vipi, akafanya kuitwa tu kwa barabara, akiambiwa njoo chukua huyu mtoto. Gari ilikuwa iko mbio, lakini ilipofika hapo ikasimama. Hasa ilikuwa inashangaa, wanapiga honi na mtoto hashtuki, ako hapo tu anaangalia hiyo gari. Sasa ile gari wakasimama, wakasema tumesimama kwa sababu tuangalie ni mtoto ama ni mazingaombwe ya Udurumani haya. Hasa nikasikia kumshukuru Mungu kwa sababu hata uwe wapi madhabahu haya yanakupigania. Halafu lengine kule kazini kulitokea vurugu kiasi cha kuwa ilikuwa nifutwe kazi, lakini namshukuru Mungu nikachukua hatua ya kumpigia mtumishi wa Mungu, na Baadaye nilipoitwa kwa kesi, ile kesi ikaenda ikageuza ikamlalia huyo mkubwa wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikazidi pia kumshukuru Mungu kwa hilo. Ni hayo na Mungu awabariki.
Amen. Piga Yesu makofi.
Sina manji ndaza ninene zaidi la gago machache Mulungu agahaze kwenu na kwake. Bwana asifiwe. Alikwe Masihi. Nashukuru Mulungu pia mimi nekala na matatizo makomu. Wero kudzahaha nekala siweza hata kwenenda kamare kwema siweza. Kulala siweza. Alikwe Jesu. Ninamona Mulungu pia mimi nekala simanya Mulungu ninoni la kuanzira kufika haha. Mulungu siyu. Nekuza na rigongo mimi siweza hata kwenenda. Mwanangu be kunigwira mkono hinde mame undapata uponyaji. Nichiza paka haha nchiza voyerwa. Beni nashukuru na naona wozima siu. Ala uzima bai nopewa ni Jesu Masihi alikwe. Aye mani chidogo na wira mala nembe nasikira raha namwi. Haleluya. Enza deme deme nericha deme deme miriwe wokofune upewa ni Jesu na enza deme deme na. Enza deme deme na enza deme deme yeye wokofune upewa ni Jesu. Deme deme na wokofune upewa ni Jesu. Deme deme na wokofune upewa ni Jesu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina naitwa Francisca Riziki, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Asubuhi ya leo namuona Mungu akiwa kiongozi katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna juzi niliondoka hapa nikaelekea sehemu za kule Nairobi. Nashukuru Mungu amekuwa upande wangu, amekuwa mtetezi, amekuwa msaada. Nimemuona tu akiwa upande wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilirudi pia juzi nyumbani. Nashukuru Mungu aliniongoza, nimefika nyumbani nikiwa salama, nimeona jamii yangu ikiwa na amani na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Na pia naamini kwamba yale yaliyobakia Mungu atatenda na atafungua milango ni kwa ajili ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo na Mungu azidi kuwabariki.
Mimi namshukuru Mulungu ni mzima na jamii yangu. Bwana alipe. Ninamshukuru Mulungu maana Bwana henderago ni mabomu. Bwana asifiwe. Mimi na mwanangu ta yunakala Nairobi lakini ninkala yuna aktina Somali yuenda Somali. Bwana asifiwe. Bea iwikidze goma wekwenda taina here wiki ta huko. Bwana asifiwe. Sasa nichilala beni chimulohera kana ye mwanangu yukudzombola ko Somali yunaza Nairobi lakini yupata ajali. Bwana alikwe. Sasa leo kuza kwa mchungaji tiza kwa baba tiza mwambira chiboya lakini kwa sababu weka ichere kuko na baba tasimaya lakini mchungaji baba yuboya lakini sina wasiwasi la udzangwe kuze bado asi dzangwe kuza lakini dzuzi kushinda dzana chinipigira simu mame he neuya Nairobi bibi ni muzima takagora wakala wapanga bega ogechindwa mino ni muzima. Bwana alikwe. Alikwe Masihi. Nina raha maana we yo kazi yao ikale iye wenza kunyizirwa dawasi lyachoga na chikapoka mwili mzima ajenda hospitali ajenda lazwa baada kaikwenda kukona loherwa kunota yuna navoye wakamare namba yodzina re mwanao mamniba ya hahundi yani ndiye Tony bena sema dzina kondosoni mwanangu nekuzamalo hata nekasikira raha yani lakini vivi bena raha wombola kwa Somali vivi woya kwa Nairobi ni muzima. Bwana alikwe. Jamani, kama dabahu mimi nakashukuru maana ganahenda kazi. Bwana alikwe. Bwana alikwe sana. Ninashukuru mpaka kwa machache Mulungu amuhase. Kwenu na kwako.
Hakikisha jemedari wangu nitashinda vita.
Pia hapa nilikuwa na hali ambazo hata mimi mwenyewe zilikuwa zinanitatanisha. Madaktari pia walikuwa wanasema sina kitu, lakini nilikuwa bado naumwa. Moyo wangu ulikuwa ukiangalia, nilienda kwa ECG nikafanyiwa hiyo ECG, lakini nikaambiwa valves za moyo ni kama hazina shida yoyote, lakini kupumua nikawa siwezi. Nashukuru madhabahu, mchungaji aliyeniombea aliendelea kuniombea na nikakuwa sawa. Juzi hayo ya kiuchawi yakawa yameisha. Juzi tena nikaangushwa na wanasema madaktari wanasema ni gastritis. Sasa nikawa pumzi zimekata kabisa, siwezi kuhema. Nikasema hii hali sitaenda kwa private hospital, kwa sababu nikienda kwa madaktari hawa wa private huenda hawana experience, ndio hawaoni ugonjwa. Wacha niende kwa hospitali za government. Nikaenda kwa hospitali za government, waliponipima wakaniambia uko na gastritis na hii hali mahali imefika mahali mpaka ufanyiwe operation. What? Nikaanza kujiambia sasa ni nini yenye imefanyika? Wakaniambia valves kwa duodenum, yani kile Kule kufunguka kwa kuna pipe inafunguka ndio ipitishe chakula kwa tumbo. Hapo ni kama pako wazi. Kwa hivyo acid inapanda juu, ikipanda juu inasababisha wewe hauwezi kupumua. Nilivunjika moyo sana. Nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nilimwambia mchungaji, nikamwambia kwamba vile nasikia ni kama hali si nzuri. Ni wameniambia niko na gastritis. Sikumwambia kwamba nafaa kuenda kufanyiwa operation. Nilimwambia tu niko na gastritis na niko na dawa natumia, ila tu niombee maana hali ni ngumu. Ndani yangu nikawa bado niko na uoga. Hiyo ujue ni jana usiku. Na saa hii nafaa kuenda hospitali Tuesday. But nashukuru Mungu nilipofika hapo mpaka sasa si
Amen. Pigia Yesu makofi. Amen. Amen.
yaani nilipoingia hapa nilikuwa nasema we Mungu kama unajua lile neno la asubuhi by the way limefungua wengi, hata mimi nilikuwa mmoja. Nikamwambia sijui we Mungu unasema nini kuhusu hii gastritis, maana mimi nimeambiwa niende hospitali nifanyiwe operation, lakini we Mungu unasema nini? Haleluya.
Amen.
Daudi hata akasimama akasema msaada wangu utatoka kwa Mungu. Msaada wangu umetoka kwa Mungu, nimepona jamani.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Wangu Gideoni, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu yule mtoto nilimzaa alikuwa na shida ya mguu, akaambiwa hataweza kutembea mpaka miaka 5, hata akapewa viatu vya ulemavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Viatu vyenyewe ndio hivi hapa. Hivi ndio viatu alipewa kijana wangu, akaambiwa hatakuwa na uwezo wa kutembea, avae viatu mpaka miaka 5. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu nilikuja kutamkiwa na mtumishi wa Mungu, maana mimi mimba yangu nililea hapa tukiwa kule kwa kibanda. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambiwa na mtumishi wa Mungu huyo mtoto atatembea kabla ya miaka 5 na hatavaa viatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ilipofika miezi 6, cha kushangaza ile mtoto akaanza kukataa hivi viatu. Nikimvalisha anavivua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikabidi nikaachana navyo. Haleluya.
Amen.
Kufikia saa yako na mwaka na miezi 4 na kutembea anatembea, hata kuna nyanya yake pale nje.
Amen. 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 Ongeza makofi kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Yule ndio kijana wangu Gideoni.
Amen.
Hata kujifungua kwangu nilipata shida. Yaani nilienda miezi 9 yote mtoto alikuwa kwa tumbo ako sawa, lakini imefika ile siku ya kujifungua nikaambiwa sina mtoto kwa tumbo, nimebeba maji ndani ya miezi 9 yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu, mtumishi wa Mungu alikuwa anaenda na mimi bampa tu bampa na maombi. Akasema hiyo ni ripoti ya madaktari, lakini wewe kumbuka utakumbatia mtoto wako. Na nikamkumbatia ambaye ni yule Gideoni, na sasa anatembea.
Amen.
Niko nayo furaha sana kwa ajili ya madhabahu haya. Alinipea mtoto na saa hii anaendelea kukua kupitia madhabahu haya. Ni hayo na Mungu awabariki.
Amen. Amen. Ongeza makofi kwa Yesu.